Leo tuko na bidada aitwaye Nyongwa, mwanafunzi wa sekondari katika kata ya Umoja. Ilikuwa ni safari ya kuelekea likizo kwa mjomba wake Morogoro. Safari hiyo ikaharibu mwelekeo wa maisha yake na mustakabali mzima wa kupambania elimu yake. Safari ilijaa misukosuko na vikwazo, vikwazo ambavyo alishindwa kuvitatua na kuvihimili. Msikilizaji, hii ni Shalom Simulizi na mimi ni Yotham Lucas. Sasa twende kazi. Nyongwa alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Umoja iliyojulikana katika kila kona ya kijiji kilichoizunguka kwa ufaulu na malezi bora kwa watoto. Umri wake miaka 17. Ufaulu wake katika masomo divisheni 1, akiferi sana divisheni 2. Malezi ni ya baba yake mdogo aliyempambania mpaka hapo alipofikia. Alimhudumia na kumpatia kila kitu kwa wakati. Nyongwa alikuwa binti mrembo, msichana mtanashati mwenye mwonekano mzuri. Kifua chake kilikuwa kimesimama, chuchu saa sita. Hii ilifanya baadhi ya wanafunzi wenzie na walimu kumtazama kwa matamanio, lakini msimamo wake ulikuwa mkali kama simba mwenye njaa. Ba mdogo, usisahau uliniahidi likizo fupi ya mwaka huu naenda Morogoro kwa mjomba. Usijali, utaenda. Hivi umewahi kufika kweli kwa mjomba wako? Hapana, sijawahi, lakini siku hizi ni utandawazi tu, yaani siwezi nikapotea hata kama sijawahi kufika. Ah, ba mdogo, Morogoro ndo sehemu ya kupotea jamani, hata kama wakisema. Sawa, usijali, ngoja nikuandalie nauli mpaka likizo hiyo ikifika utaenda. Si bado kama wiki 2 takuwa nimeshajiweka vizuri, hata usijali mwanangu. Mazungumzo yaliendelea huku sauti ya Mudi Muzungu wa Dunia Series ikisikika kwenye TV. Siku hazikuganda. Wiki moja mbele tunamuona Nyongwa akiwa amevaa nguo za shule, amebeba begi la nguo akielekea stendi, mkononi mwake akiwa ameshika kifurushi cheusi. Safari ilikuwa imewadia. Sababu za kuvaa nguo za shule ni kulegezewa nauli. Kweli safari ikaanza. Ikaanza kwa maombi. Wasiokuwa na dini walijipakia kama mizigo. Safari hiyo ikawa mwanzo mbaya wa maisha ya Nyongwa. Pasipo kufahamu, yeye alifurahia akijiona kwamba anaenda mjini, akirudi atawatambia marafiki zake na kuwasimulia habari za magorofa, habari za mataa na mambo mengine ambayo kijijini hayapo. Basi alilopanda lilichapwa nembo kubwa nyuma iliyoonyesha mawingu, huku pembeni likiwa limeandikwa Promise Safari kwa herufi kubwa, huduma safi, TV, free wifi, vinywaji na choo haja ndogo ndani ya basi. Ilikuwa ni sifa ya basi hilo. Injini iliunguruma, miti mikubwa na midogo ikipishana kwenye vioo nje ya basi. Basi ilitembea mwendo kasi kana kwamba ilitembea juu ya lami. Wala haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni barabara ya vumbi, molam kidogo na kokoto zilizokusanywa na kushindiliwa. Dereva alipeta bila kujali hilo, akitazama muda uliopangwa na kampuni kufika Morogoro. Safari ikiendelea, mvua ikaanza kunyesha. Hapo walikuwa wamefika katikati ya msitu mkubwa. Mji ulipo ni mbali, nyuma pia walikotoka ni mbali pia.
Abiria wote mnaombwa mshuke kwenye gari, kuna maelekezo kidogo tunataka kuwapatia. Hiyo ilikuwa ni sauti ya konda wa basi la Promise Safari. Sura yake ilionyesha kuvurugwa na akili ilionyesha kuchanganyikiwa. Sasa ndugu abiria, tunapenda kuwaomba radhi, tunaomba radhi sana kwa hii changamoto iliyojitokeza, ipo nje ya uwezo wetu. Najua wengi tunaona mazingira ya barabara yalivyo na mvua imenyesha kubwa sana, na hapa imetoka kukata si muda mrefu, na hatutarajii kama kuna gari labda linaweza likapita kuja kutusaidia. Ni kwamba gari yetu imepata itilafu, gari imeharibika, kuna kifaa kwenye injini kimelose. Kwa hiyo sitaki kuwa muongo, labda niseme nitawapa matumaini ya kupata uwezekano wa kuendelea na safari, labda mpaka kwa kesho. Konda alianza kwa mbwembwe, utazani alikuwa na kikohoo kweli, kumbe ni swaga. Hapo sauti za abiria wakilalama zilisikika. Wengine waliwahi msibani, wengine walikuwa wakienda kuuguza wagonjwa, na wengine walikuwa wakienda kustarehe. Ila upande wa Nyongwa akiwa amevaa uniform zake alionyesha kupagawa zaidi. Mfukoni hakuwa hata na mia ya akiba, zaidi yake alipatiwa hela ya nauli tu. Muda ukaenda ukaenda, abiria wakaanza kujikusanya makundi makundi, wengine wakatafuta wapenzi papo hapo na wengine wakijaribu kutafuta marafiki. Ila Nyongwa kila mtu alimkwepa. Wengi waliogopa miaka 30 jela wakitazama uniform ziliwafanya wakae mbali naye. Bodaboda wa kituo kilichokuwa kinafuata baada ya ule msitu wakapata taarifa za basi kukwama na kupata itirafu. Hapo wakafunga safari bodaboda hao wakiongozana kuelekea gari lilipo. Boda walifika mahali pa tukio na kuchukua abiria walio wengi asilimia kubwa, ila Nyongwa alihisi kama dunia imemwelemea. Makofi yalisikika yakipigwa. Alikuwa ni dereva wa basi la Promise Safari akimshitua Nyongwa kutoka kwenye mawazo. Vipi wa kusoma, mbona umekaa kinyonge hivyo? Hauna nauli ya kufika kijiji jirani? Ndiyo kaka, sina nauli ya kumpa boda, na hata kama ningekuwa na nauli ya kufika hapo kijiji jirani, pia sina nauli ya kulipa sehemu ya kulala, vile vile sina hela ya kula. Kwa hiyo sioni hata haja ya kufika hicho kijiji jirani. Nyongwa alizungumza akiwa amelikumbatia begi lake kwa nguvu, akijaribu kupunguza baridi katika mwili wake. Msikilizaji, hapo dereva akaitumia hiyo kama fursa kwa upande wake. Cha kuchukua katika simulizi hii, endapo utakuwa unasafirisha mtoto au wewe mwenyewe, hakikisha kwamba unakuwa na balance ya kutosha, vinginevyo unaweza ukaingia katika majaribu ukatenda jambo ambalo hukutarajia kulitenda. Upande wa kuangalia na kujali sana ni safari za watoto wa kike. Kuna changamoto nyingi katika masuala ya usafiri. Hebu kama umewahi kukutana na changamoto yeyote, comment hapo chini kwenye comment section. Baada ya hapo, share ili iwafikie watu wengi zaidi. Like, subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha. Mimi ni Yotham Lucas na hii ni Shalom Simulizi. Asante.